Tuko Makongo Juu, mtaa wa kitajiri kwa Laiza, wanaita mtaa kwa Laiza. Hizo apartment hapo ni vyumba vitatu milioni 2, imagine milioni 2 na zimejaa. Ni Makongo, sehemu ya kwa matajiri, ni prime area ya Makongo. Ile kule ni milioni 1,200,000, vyumba viwili na zimejaa tajiri yangu. Kuna ploti inauzwa pembeni hapo, mtaa unaofuata tajiri yangu, wale wa ploti za apartment na kuita uje kujenga apartment hapa tajiri yangu. Ni ploti ambayo iko tambarare kabisa kabisa, square mita 400 zimenyoka, ni square mita 400 inaenda mpaka mbele kule kwenye ile nyumba unaoiona, square mita 400 iko tambarare ndugu yangu. Square mita 400 ukienda Sinza utauziwa milioni 300, milioni 400. Njoo chukua ya milioni 125, maongezi yapo, weka apartment chumba kimoja, sebule, jiko 500,000, vyumba viwili milioni 1 mpaka milioni 1.5. Unapata kodi sawa na mtu wa Sinza au wa Mikocheni, kwa sababu hii ni prime area ya Makongo, ni sehemu ya Makongo ya matajiri. Makongo, mtaa wa Kwalaiza ndio sehemu inaongoza kwa kujengwa Makongo. Njoo weka apartment hapa, epuka ploti ya milioni 400 mjini. Njoo chukua ya milioni 120, weka apartment, lakini kodi mtapata sawa. Ni mahesabu, tumia gharama chache katika ujenzi, lakini tengeneza faida kubwa. Hii ni Makongo, mtaa wa Kwalaiza, umenyoka, barabara imekuja mpaka site, na jirani yako hapa anatengeneza matofali. Ni kuchukua matofali na kuhamishia site kwako na kutengeneza apartment. Makongo, ploti mpya, kimbia tajiri yangu.